Bana, mambo vipi mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumzie michezo. Mimi ni mtani Joktani Fancy Reporter, wanipata hivyo katika mitandao ya kijamii, lakini hii pia ni Beca Onlinetv, unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Nguvu kubwa kabisa tunapewa na mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye anakukaribisha Kimara Temboni uweze kuchota baraka, lakini pia uweze kufunguliwa katika maisha yako. Niko na Baraka Yanga, shabiki lialia wa klabu ya Yanga. Kubwa kabisa ni kuzungumzia kuhusiana na sajili ambazo zimekwisha fanyika, benchi la ufundi jipya, lakini pia sajili za wachezaji wazawa zimefanyika pia. Bana Baraka, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu. Kwanza nikurekebishe, sio tu shabiki lialia, ni mwanachama hai wa klabu ya Young Africans kwa sababu tayari nina kadi yangu ya wanachama, lakini pia ninayo kadi hai, ni mwanachama hai kwa sababu tayari mwaka mpya umeingia wa klabu, kwa hiyo nimeshalipia kadi yangu, ipo hai. Kwa hiyo ninayo haki, ninayo kila sababu ya kuiongelea timu yangu, ya kuzungumzia kuhusiana na Young Africans, lakini pia kujaribu kutoa maoni yangu kuhusiana na Young Africans kwa sababu naichangia klabu yangu, naisapoti klabu yangu financial. Hivyo nawasihi hata wana Yanga wengine, msibaki kuwa mashabiki, muwe wanachama. Haitoshi kuwa shabiki lialia, inapaswa uwe mwanachama hai wa Young Africans.
Yaani kiufupi ni kwamba Baraka Yanga kwa msimu huu kwenye mkutano mkuu anaingia.
Mapema kabisa, nyepesi.
Sawa bana, bila shaka umezitazama sajili ambazo zimekwisha fanyika. Tuanze na sajili za wachezaji, baadaye tutakuja kwenye benchi la ufundi hapo. Hivi sasa Yanga mmeanza na gia ya chini, watu wengi wanasema hivyo, kwa maana ya kwamba mmewachukua vijana ambao wana umri mdogo, lakini vijana ambao wanaonekana kweli wana kipaji, lakini ni wa kupewa muda na yani matarajio yake yanapaswa kuwa madogo sana, then muwape muda afu then baadaye ndo wafanye vizuri.
Of course, kwanza mimi nifurahi sana na niwapongeze sana viongozi wetu kwa hiki ambacho wametufanyia msimu huu. Moja ya usajili ambao nimeupenda ni huu usajili ambao tumeufanya wa ndani, kwa sababu mimi binafsi katika usajili ambao kwanza nauogopa na huwa niko makini nao sana ni usajili wa ndani, kwa sababu usajili wa ndani unakupa nafasi kubwa sana ya kuhakikisha unapata namba kubwa ya wachezaji, lakini pia unakupa uhuru wa kufanya maingizo mengi kwa sababu hauna limit. Kwa hiyo ni rahisi kupata mchanganyiko, lakini pia ni rahisi kukusanya mabamia, maharage, ukakusanya na biriani, nyama, si umeelewa kwamba unaweza ukajikuta unakusanya vizuri na vibaya. Lakini pia wachezaji wa ndani tunajua ni tunapenda kuwasapoti, tunaamini kwenye mchango wao na ni priority ya vilabu vyetu kusapoti wachezaji wa ndani. Lakini pia wana kasumba zao ambazo binafsi zangu ningependa wabadilike, kwa sababu wanapopata nafasi ya kuzitumikia klabu hizi kubwa wajue kwamba watu wengi wangetamani kupata nafasi hizo. Kwa hiyo unapotokea imekukuta bahati hiyo, inabidi ujitoe to the fullest, upambane, uoneshe uwezo wako, lakini pia uwaoneshe kwamba wale ambao wamekuona na wakakuamini kuleta kwenye timu kubwa kwamba hawakukosea, walikuwa wanastahili, na hiyo itatusaidia mpaka kutengeneza timu yetu bora ya taifa, lakini pia kutengeneza kizao kizuri au kizazi kizuri cha mpira kwenye nchi yetu. Lakini tofauti huwa wao sometimes wanakuwa wapesi sana kulewa sifa, wanakuwa wepesi kujisahau, lakini pia kuto kukumbuka walipotoka. Yani maana yake ni rahisi kubebwa na pressure za hizi timu kubwa, lakini pia kutumika pasipo kikamilifu pasi na timu zao, lakini mpaka watu wengine ambao hawana malengo mazuri na timu zetu. Kwa hiyo hiyo kasumba sio nzuri, ningetamani kwa wachezaji wetu wa ndani ambao binafsi yangu mimi ni mshabiki wao mkubwa na ni mdau wao mkubwa na napenda kuona wanafika mbali, na ndio maana kila siku nawakosoa na napenda waweze kubadilika. Of course ni usajili mzuri sana tumeufanya. Kwanza tumezingatia vitu vikubwa vitatu ambavyo mimi binafsi yangu Baraka Yanga nimeviona. Cha kwanza tumezingatia pure talent, wachezaji wenye madaraja makubwa, wachezaji wenye vipaji vikubwa, wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu, lakini pia ambao tunaona kwamba wanaweza kuisaidia na wanafanania kuchezea ndani ya Young Africans. Kama mchezaji ameweza kufanya vizuri akiwa Mashujaa, timu ya kawaida, timu yenye daraja la kati, timu ambayo haina facility nzuri kama Young Africans, haina uongozi mzuri kama Young Africans, lakini pia haina miundombinu rafiki kwa wachezaji kama Young Africans, lakini wameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiweza kupata mchezaji kwenye timu hizo, sawa, Na ukajiridhisha kwamba ni mchezaji mzuri na watu wakafurahi na wakaona kweli hapa kuna wachezaji wazuri, ni jambo kubwa. Na niwapongeze Mashujaa kwa kuwa na scouting nzuri ya kuweza kuwa convince Young Africans kuchukua wachezaji watatu kwenye timu yao. Sio kitu kidogo, sio kitu kirahisi, ni jitihada kubwa zilizofanywa na uongozi wa Mashujaa. Kwa hiyo niwapongeze kwenye hili. Sasa hawa wachezaji ambao sisi tumewachukua, ambao tumezingatia vitu vikubwa vitatu, tukianza na talent ambayo inabidi iwe ni pure talent kama unavyoona kwa kijana Chuga Boy ni mchezaji ambaye tumemtoa pale Fountain Gate. Ni mchezaji ambaye kila mtu alimtabiria makubwa, amemzungumzia kwa ukubwa na wengine wakamtabiria kucheza nje ya nchi, nikiwa na maana Ulaya. Lakini Young Africans tumeweza kushindana na mabeberu na tumeweza kumleta Chuga Boy ndani ya Young Africans. Maana yake ni kwamba tumeamini kwenye uwezo wake, ubora wake, lakini pia tukakubali kuingia gharama kubwa kwa ajili ya kuhakikisha tunainasa sahihi yake ambayo watu wengi waliitamani. Timu nyingi zilipiga simu zikazimiwa. Timu nyingi walipiga simu wakakatiwa simu, lakini Young Africans tulivyofika front, kwa sababu wanajua focus Young Africans, plans ya Young Africans, ubora na uimara wa uongozi wa Young Africans pamoja na mashabiki wa Young Africans, wakaona ni sehemu sahihi ya kumpeleka Chuga kwa yeye kukua, lakini pia kuendeleza kipaji chake. Kitu cha pili ambacho sisi tumeweza kukizingatia katika dirisha hili kubwa kwa wachezaji wa ndani, tumeangalia umri, age factor. Yani lazima tukubali tukatae, wachezaji wetu wa ndani kasumba kubwa ni umri. Wengi sana wanakuta umri umewatupa. Kwa hiyo Young Africans safari hii hawakutaka kucheza bahati nasibu kwenye hilo. Wamezingatia umri. Tumesajili vijana wadogo sana, ukimwangalia Chuga, ukimwangalia Miambo, ukimwangalia Mohamed Hassan Mohamed, ukimwangalia Abdul Nasir, wote ni wachezaji wadogo kwa muonekano, lakini pia kwa umri wao wanaonekana ni watu ambao wanataka kuja kutafuta, kujitafuta kwenye mpira, na wameichagua Young Africans kuona ni sehemu sahihi ya kuja kufata mafanikio ya kwenye mpira, lakini pia kuipigania logo ya Young Africans. Kwa hiyo age imemata sana sana sana. Sasa hivi tumeacha kuchukua wachezaji ambao tayari age zimeshakwenda, wameshatumika muda mrefu, wameshahangaika sana. Hiyo haitotusaidia, na viongozi wetu wamelitambua hilo, wakaona tuzingatie swala la age. Sawa, wachezaji wapo wengi wazuri, lakini hawa tuliowapata tunaamini ni wazuri zaidi, na hasa ukizingatia kwenye kigezo cha umri. Ukija kwenye engo nyingine ama pointi nyingine ambayo mimi nimeiona viongozi wetu inawezekana wakawa wameitumia, ni swala zima la kutohitaji uandamizi, wachezaji waandamizi. Yaani nikiwa na maana gani? Tunachukua fresh product ambayo haijatumika sana, haijahangaika sana, hawana ile total experience au too much experience ya ligi kwamba wanacheza kimazoea, lakini pia wanayo madeni kwenye miili yao, kwenye mioyo yao na kwenye nafsi zao kwamba mpira bado unawadai. Sio, umeelewa? Wachezaji ambao hawana uandamizi, sawa, hawajulikani na watu waandamizi wa mpira, wadau wa mpira, makocha wengi wana mwingiliano na vilabu vingi, kwa sababu ile kwa atmosphere Young Africans tuliokuwa nayo kwa sasa, tuna vita nyingi, tuna mapambano mengi sana. Watu wengi hawatamani kuona Young Africans tunaendelea kudominate hii ligi. Kwa hiyo kuna vita nyingi. Ukiwachukua wachezaji waandamizi ni rahisi sana watu kuwatumia wale kwa ajili ya kuidhuru klabu yetu ama kuikandamiza klabu yetu. Kwa hiyo viongozi wetu wamezingatia wachezaji ambao ni fresh, akili yao inawaza pale walipotoka na kuja Young Africans, kuja kuonesha kipaji chao na kuitumikia Young Africans. Hawana wanayemjua, hawana wanachokiwaza, hawana wanachokifikiria zaidi ya kuipigania na kuipambania Young Africans. Hivyo ni vitu vitatu vya msingi sana ambavyo tumevitumia msimu huu kwa viongozi wetu na mashabiki wa Young Africans tunapaswa kujua ni vitu vya msingi. Tukizungumzia pure talent, tukizungumzia age, tukizungumzia no uandamizi, wachezaji ambao wapo kwa ajili ya kuipigania Young Africans, kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya Young Africans.
E bana, umezungumzia kuhusiana na age, lakini pia umezungumzia kuhusiana na vipaji ambavyo wachezaji wako navyo. Sasa ukirudi kwenye squad yenu pale, mna wachezaji ambao age yao ni ndogo, unawazungumza kama kina Ninju, Casemiro, kina Mwanengo, lakini pia ni wachezaji ambao wana vipaji. Lakini mpaka sasa hivi wamejiunga na Young Africa, watu wengi wanasema kwamba hawaoni maendeleo yao, na sasa hivi tena mnachukua vijana wengine ambao age ni ndogo, lakini pia talent ni kubwa, lakini pia wana wasiwasi ya kwamba wanaweza wakafika pale ikawa ni kama kina Ninju, ikawa kama kina Casemiro.
Yeah. Of course unapokuja kwenye timu kama Young Africans lazima ujue unakuja kwenye timu kubwa ambayo kwanza ina technicals very professional, lakini pia ina uongozi ambao ni well matured, big brains, lakini pia ujue ina mashabiki wakubwa wanaotambua Thamani ya mchezaji, thamani ya timu yao, sawa, lakini pia wanatoa hamasa kubwa kwa ajili ya timu yao. Hivyo vitu vyote inabidi ujue. Kwa hiyo mchezaji anavyokuja katika timu yetu inabidi atambue anaenda kwenye timu kubwa. Kujitoa kwake, anachokionyesha kwenye kiwanja cha mazoezi ndio kitampa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans. Lakini pia tutambue hatuwezi kuchezesha wachezaji wote 25 mara 32 au 35, ni ngumu, haiwezekani. Na sasa hivi tumepewa room wachezaji hadi 45. Si umeelewa? Sio rahisi kuwachezesha wachezaji wote kwenye kikosi ya first 11. Kwa lazima kuwe na mchujo, lazima wapeane nafasi, lazima orientation ifanyike. Kwa hiyo kile ambacho utakitoa kwenye kiwanja cha mazoezi ndio kitakufanya mchezaji uweze kucheza, uwe ni mchezaji wa ndani ama mchezaji wa kimataifa. Priority ni kile ambacho nakionyesha kwenye kiwanja cha mazoezi ambacho kocha na technicals wanaona. Kwa hiyo wale ndio wanaopanga kikosi. Lakini pia tunajua kwamba Young Africans inazingatia sheria za FIFA, sawa, kwamba mchezaji inabidi acheze walau 30% za mashindano yote ambayo yupo katika kikosi hicho, sawa. Na of course wachezaji wetu wote wamepata 30% plus. Kwa hiyo kile ambacho kilihitajika kifanyike kwa wachezaji kimefanyika. Kwa hiyo ni yeye mchezaji wake, je, alicheza kwenye namna ya kushawishi kuendelea kuwepo? Alicheza kwenye namna ya kushawishi kuendelea kupangwa? Aliyecheza kwenye namna ya kushawishi kuwa priority kwenye Young Africans? Kwa hiyo hayo wanayajua wenyewe na hata mashabiki tunaona. Kwa hiyo unaposema ya kwamba wanakuja wanashindwa kupata playing time au game time, ni wao wenyewe, lakini wote walipata nafasi za kucheza, walipata muda wa kucheza. Kwa hiyo kitendo cha kumuona nani anaendelea kubaki kwenye first 11 ni vile anavyojitoa, ni ule mchango wake anaojitoa. Unajua wachezaji wetu wa ndani inabidi ifike wakati wafahamu kwamba wanakuja Young Africans, timu ambayo haifocus tu mashindano ya ndani, inacheza mashindano ya kimataifa makubwa, wanaenda kukutana na wachezaji wakubwa. Hivyo basi lazima na sisi tulete wachezaji wakubwa wenye madaraja makubwa ili uweze kucheza nao, ili uweze kuingia kwenye kikosi nao, lazima na wewe ufanane nao, ujitoe kikamilifu, ujitunze, ujue thamani yako, ujue thamani ya kujitoa na kujipambania, lakini pia usizubae, sawa, na kulemaa kwamba tayari nimeshafika kwenye timu kubwa, mimi ni timu kubwa. Hapana, lazima uoneshe kile ambacho watu walikiexpect na ndio utapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hayo masuala ya kuoneana huruma, ucheze kwa sababu we ni mzawa ama ucheze kwa sababu we ni kijana mdogo, hapana. Sisi tunahitaji matokeo, mashabiki wanahitaji matokeo. Hakuna kingine tunachokihitaji zaidi ya kuona timu yetu inafanya vizuri. Kwa kama umekuja, tumekuamini, tutakupokea. Ukipata nafasi ya kukionesha kitu kwenye mazoezi, onesha ili uweze kupangwa. Usipofanya hivyo, basi sisi hatutakuwa na excuse. Sawa, hatutakuwa na excuse. Ndio maana kuna madirisha, kuna dirisha kubwa, kuna dirisha dogo. Maana yake umemleta mchezaji hajafiti, una uwezo wa kumuondoa. Umemleta mchezaji kafiti, una uwezo wa kumuongezea mkataba na kumretain kwenye club. Kwa hiyo swala la mchezaji kucheza ama kutokucheza ni yeye atakachokionyesha kwenye kiwanja cha mazoezi, na ndio maana mapema tumeanza na technical iliyoshiba, iliyosheheni magwiji. Na technical tuna benchi kubwa kuliko timu yoyote barani Afrika. Tuna benchi kubwa, na hiyo yote inaonyesha ni kiasi gani tupo serious, tunahitaji mafanikio, tunahitaji kufika mbali michuano ya ndani na hata ya kimataifa. Kwa hiyo mchezaji unapokuja Yanga inabidi ujue na ufahamu kwamba naenda pale kwa magwiji, kwa mafundi, maprofessional ambao wamekuja kuifanya Yanga iendelee kuwa kubwa zaidi ya ilivyo. Kwa hiyo mimi jukumu langu ni kujitoa, sijui umeelewa? Kwa hiyo hawa wachezaji wanaokuja na hawa makocha ambao mnaona tumewaleta, sawa, wapo kwa ajili ya kuhakikisha wanaifanya Young Africans kuwa bora na kubwa. Ni mchezaji, jukumu lako ni kujitoa, kuonesha uwezo wako kwenye kiwanja cha mazoezi, utapata nafasi. Usipofanya hivyo, Young Africans ni kubwa. Yoyote anakuja, yoyote anaondoka, na ndio Yanga yetu tunaitaka iwe hivyo. Hatulei mtu, hatuishi kimazoea.
Wanasema Baraka kwamba nyie mashabiki pia ni miongoni mwa watu ambao mnahusika kudidimiza viwango vya wachezaji wadogo, kwa maana ya kwamba mnapiga pressure pale ambapo wanakuwa wanakosea uwanjani. Wakitolea mifano kama Mwanengo alikosa kosa nafasi, mkapiga kelele, oh Mwanengo akumbuke hii ni Yanga. Mwisho wa siku jina linakaribia kutoka katika mfumo.
As a professional player lazima ujue kama kuna effect ya mashabiki uwanjani. Mashabiki wanaweza kaja positive, mashabiki wanaweza kaja na negative. Sawa, ukifanya vizuri watakupongeza, ukifanya vibaya watakuzingua, kwa sababu mashabiki furaha yao ni kuona timu yao inafanya vizuri. Hawapo kwa ajili ya kubembeleza ugali wako, hawapo kwa ajili ya kukufanya wewe ujisikie comfortable wakati wao wanaumia. Washabiki hawana sifa hiyo. Kwa hiyo mshabiki anapokusifia ujue umefanya vizuri, anapokuponda maana yake umefanya vibaya. Kwa kama mchezaji inabidi uwe professional, ukubaliane na hiyo hali. Ninapokosolewa na shabiki nisitake personal, bali niweze kujifunza kuleni makosa yangu, sawa, ili niweze kuwa bora, ili niweze kuwafurahisha mashabiki. Kwa hiyo msitegemee huruma, msitegemee kulelewa lelewa, msitegemee kupetiwa petiwa. Young Africans katika mashabiki wanayoongoza sometimes kuwapeti wachezaji wetu ni sisi. Kuna wachezaji walikuwa wanakosea kama wachezaji wa Young Africans, lakini tunawalea, tunawapigia kelele, tunawasemea vizuri, tunajaribu kuwatia moyo, kuwafariji mpaka tunawaokotesha. Maana yake ni nini? Kwamba tunaona mchango wao pale wanapofanya vizuri, na wanapokosea lazima tuwaambie.
Sema ni kimataifa tu hawa wazao.
Sio kimataifa, tumewakotesha akina Kibwana Shomari, tumewakotesha akina Babu Kaju, tumewakotesha akina nani huyu anaitwa nani huyu Ibra Baka, sijui umeelewa. Wameokoteshwa akina nani huyu dogo huyu nani tena Mudathiri haya basi, wameokoteshwa hawa wa kigeni si wazao, lakini wameokoteshwa kwa sababu wamefanya vizuri. Wanapofanya vibaya lazima waongelewe, si umeelewa? Kwa ile ni wewe mchezaji unaichukuliaje? Ukiichukua kama challenge utakuwa utajirekebisha na uta move forward, lakini ukiichukua personally, sawa, kama attack, itakuumiza, itakudindimiza na hutoweza kumove, na hapo utakuwa hutufai Young Africans kwa sababu you are not professional. Sisi tuko pale kwa ajili ya wachezaji professional. Young Africans ni timu kubwa. Young Africans haipo kwa ajili ya mtu mmoja, haipo kwa ajili ya kumbembeleza mtu. Tunaenda kuanza ligi, wachezaji wajitoe, wachezaji wajitoe to the fullest, wajue kwa mashabiki furaha yetu, hamu yetu, tunataka kuona wanafanya vizuri. Timu zinatumia pesa, wawekezaji wanatumia pesa, mashabiki wanakata kadi za wanachama, wanalipia, wanakuwa active kwa ajili ya kuhakikisha klabu inakuwa financially enough au financially stable. Si umeelewa? Hiyo yote ni kwa ajili ya kuhakikisha wao wanakuwa na miundombinu bora, sawa, na mazingira sahihi ya kuweza kuitumikia timu yetu. Kwa hiyo pale wanapozingua lazima mashabiki wa react. Sijui umeelewa? Kwa hiyo reaction ya mashabiki, professional player itakiwi kukutoa mchezoni. Messi anasomewa, Cristiano Ronaldo anasomewa. Sembuse wewe mchezaji mdogo uliotokea hapa Tanzania unazungumzia kuzomewa na shabiki, inabidi uitake ile, uichukue kama challenge, utamove. Lakini pia nitoe rai kwa mashabiki wenzangu, tujaribu kucontrol. Sawa, wachezaji wanapokuja kama hao, hizi timu ni kubwa, inabidi tuwape muda, tujaribu kujua kwamba hawa wanahitaji uvumilivu, hawa wanahitaji kutengenezwa, hawa wanahitaji kupewa playing time au game time, sijui maana wanahitaji kufanya adaptation. Kwa hiyo tusiwe na expectations kubwa za haraka. Sawa, alikuja Clement Mzize hapa, watu wakamsema sema, lakini sasa hivi ni kama goat kwenye Young Africans. Ni mchezaji mkubwa, ni legend, ni mchezaji ambaye wa kutumainiwa na kutegemewa. Sijui umeelewa. Wamekuja kina Mudathiri hapa kucheza msimu mzima, watu wakaanza kubuu, lakini leo ni mchezaji wetu pendwa, mchezaji tegemezi. Kina Kibwana Shomari, kina Dickson Job alikuja tukaonekana wafupi, beki mfupi sijui nini, lakini mwisho wa siku ndo wachezaji muhimu na mihimili ya Young Africans. Kwa hiyo tukiwapa muda wachezaji, tukiwaamini, tukiwasupport na kuwaunga mkono, tutawafikisha pale tunapotaka wafike, na pia watatupa kile ambacho tunakitaka. Lakini hii isikulemaze mchezaji. Mchezaji jukumu lako ni kujitoa kwenye timu.
E bana, tumeshuhudia benchi la ufundi limekuja pale, kocha mkuu, msaidizi, kocha magolikipa, analysis, kocha wa set play, yani set imekamilika kweli kweli, ukiongeza na Mourinho pia kocha ambaye ni wa technical pia. Hii ndio ile inaenda kutimiza mwakani tena, kuzingatia na huu usajili ambao unafanyika.
Si hatuchekeshi brother. Hatuchekeshi mwanangu, sisi tupo very serious katika hii ligi ya NBC na michuano ya kimataifa mwakani, tupo very serious. Ndio maana unaona Young Africans katika kila wanachokifanya wanatumia akili kubwa sana, zinatumika pesa nyingi sana, zinatumika muda mwingi sana wa viongozi pamoja na technicals kwa ajili ya kuhakikisha tunapata wachezaji wazuri, tunapata technicals nzuri, kwa sababu dunia sasa hivi, mpira sasa hivi it's a business. Mpira wa sasa hivi ni competition. Mpira sasa hivi umetoka katika habari za starehe, watu wamekuja kwenye biashara ya mpira, kwa hiyo lazima wauwekeze, na ndio maana viongozi wetu kupitia wawekezaji wetu wanatia pesa. Benchi la ufundi ambalo Yanga tumelichukua sio la kawaida. Hakuna timu yoyote Tanzania, hakuna timu yoyote East Africa, hakuna timu yoyote Afrika yenye benchi kubwa kama Yanga Afrika. Maana yake tuna makocha watatu wenye hadhi ya kuwa makocha wakuu, lakini ni makocha wasaidizi. Si unaelewa? Hiyo ni Young Africans. Tuna technical ambayo imesheheni, tuna facility za kibabe, si umeelewa? Tuna walimu wa makipa, tuna walimu wa fitness, tuna walimu wa physio. Yaani sisi tuko vizuri. Kwa hiyo yote ni kuhakikisha wachezaji wetu wanapata kila wanachokihitaji kwa ajili ya wao kuwa bora, kutupa kitu bora.